أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kwa jina naitwa Suleimani Musa, natokea kata ya Ukonga, Gongo la Mboto. Alhamdulillah, swala la kuhiji shekhe ni swala ambalo nimetia nia siku nyingi sana. Toka nikiwa mdogo nilikuwa nasema inshallah siku moja nitahiji katika nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu, na nimepitia mchakato mrefu mpaka kufikia hapo, kwani nilianza kidogo kidogo kujinunuliza mpaka ikafikia pale Allah aliponiita, na ikashukuru Mwenyezi Mungu nimekamilisha swala la hija, nimeshahiji. Mimi ni alhaji sasa. Shekhe, ile nia yangu niliyoitia ndio ilionifanyia wepesi kuja kuhiji, kwani kwa kutokea kwetu kule tunapotoka kwetu Afrika Tanzania, kwa thamani ya kuja hapa ni thamani kubwa sana ambayo kwa mtu wa kawaida ni ngumu kufikiria hicho, na tumeona kule nyumbani kuna watu wengine wana uwezo mkubwa lakini wameshindwa, lakini kwa sababu nilikuwa nimeshatia nia ya kuja, namshukuru Allah naye pia aliniita. Shekhe, nafsi yangu iko vizuri na nahisi kwanza nisingefanya vile, nilikuwa na uzito. Baada ya kutoa hicho kiasi na kuja huku, ule uzito umenitoka. Kwa hiyo najihisi niko free, niko mwepesi, namshukuru Allah, sina deni, sioni uzito shekhe kwa hicho kilichotoka. Hii ni ibada nzito, tofauti na kule tunapokaa tunafikiria mpaka mtu uwe na umri fulani ndio uje ukahiji. Kwa jinsi nilivyoona mimi na uzito fulani niliopitia shekhe, ibada hii kwanza inataka nguvu, ibada hii inataka utimamu, ibada hii inataka uwezo. Nafikiri ni uwezo wa kila kitu. Swala la mimi kuwa kijana shekhe, kidogo mimi sio kijana sana, mimi nishakwenda 45 sasa hivi, siwezi kusema mimi ni kijana, lakini kwa umri niliokuwa nao na nguvu niliokuwa nao, nashukuru alhamdulillah, baadhi ya vitu vingi nimevifanya kama mimi, kwa sababu tumeona watu wengine hawawezi kwenda jamarati kupiga mawe mpaka wapigie. Kuna watu wengine tunaona kwenye tawafu inapokuwa nzito, kuna watu wengine ukienda nao sai mpaka wasaidiwe kuendeshwa na vitoroli. Kwa mimi binafsi, kwa utu uzima wangu kama ulivyosema, mimi kidogo ni mtu mzima, nashukuru alhamdulillah, vitu vyote nimevifanya kwa nguvu zangu mwenyewe. Shekhe, tukianzia umra shekhe, pale ilikuwa ni ngumu sana, kwa sababu pale Dar es Salaam kwanza tulisimama usiku mzima. Tulifika Dar es Salaam kama saa 7 usiku, tukasimama mpaka asubuhi, na ndege ilifanikiwa kuondoka kwenye saa 1:30. Tulifika uwanja wa Jida kama saa 5 au saa 6. Pale Jida tulikaa mpaka takriban masaa mangapi, mpaka jioni kwenye saa 12, saa 11 nafikiri ndio tupata usafiri wa kuja kwenda Haram moja kwa moja. Tulifikia hotelini Haram ilikuwa kama saa 2 hivi. Hebu fikiri kuanzia saa 7 usiku mchana mzima na umeshaingia usiku saa 2 ndio tumefika hotelini, tukaenda Haram saa 3:30 kwenda kufanya ibada ya umra. Shekhe, ilikuwa ni nzito sana. Kwanza tulikuwa tumechoka, usingizi, miili imeshachoka, lakini kwa sababu tulikuwa tumetia nia na tuna hamu ya kuiona haramu ya Allah, kuona msikiti wa Allah, tulikwenda usiku huo hivyo hivyo kwenda kufanya tawafu na baadaye tukafanya sai na tukanywa maji ya Zamzam. Shekhe, ilikuwa ni ngumu, lakini kwa sababu ya ile furaha na hamu ya kutaka kuingia kuona msikiti wa Allah, basi ilikuwa ni nyepesi kwetu, lakini uzito ulikuwepo kwa sababu tulikuwa tuna machovu mazito na uzito wa safari uliokuwa nao na ugeni, lakini alhamdulillah thumma alhamdulillah tuliweza kukamilisha ile ibada ya umra na tukarudi hotelini salama inshallah. Mimi naona mpaka leo kama vile niko kwenye usingizi, lakini ndo reality, ndo ukweli. Kwa sasa hivi tumeshafanya ibada ya hija, tumeshafanya umra, tumefanya ibada ya hija na tumekamilisha, na sasa hivi tuko Madina, lakini naona kama bado ni usingizi, kwa sababu unajua ilikuwa ni ndoto ya siku nyingi ya kufanya ibada hii, lakini kuna uzito kutokana na nchi zetu kule na vipato vyetu, lakini thumma alhamdulillah tuliweza kufanikiwa kupata kile kipato na tumefanikiwa kufanya hayo niliyokuambia magumu hayo, Na leo tuko Madina, japo tunafikiri tuko kwenye usingizi, lakini ndio hivyo, tutaamka kidogo kidogo kujua kweli tumefanya ibada ya hija na sisi tumekamilisha ibada hiyo. Mwenyezi Mungu amzidishie huyu alotuleta, huyu wakala wetu mzee nani, Profesa Musa Hassan. Unajua kuna vitu vingine mtu unaweza ukawa nafsi zinakuwa nzito na nini ukalaumu, lakini kuna vitu mtu unatakiwa umuombee dua kwa kile alichokifanya. Shekhe, Allah amzidishie huyo mtu kwa sababu kile alichokifanya, kwanza kutuandaa sisi kwa zile semina, kutuandaa kisaikolojia, kutuleta hapa. Hata pale tulipofikia mimi sioni kasoro, kwa sababu tayari mimi nilikuja kwenye ibada pale tulipofikia nani haram, kwa sababu mimi nimekuja kwenye ibada na hamu yangu ilikuwa ni kutekeleza ibada, bado naona sioni mapungufu. Lakini kwa swala la hapa Madina, mashaallah, Allah amzidishie zaidi, kwa sababu tumepokelewa vizuri, hoteli nzuri, malazi mazuri, chakula kizuri, eneo nzuri karibu na msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sioni nani, bali namuonea kheri na Allah amzidishie, ampe umri, ampe nguvu, aweze kuleta mahujaji wengi zaidi insha Allah. Kweli mtu ambaye hajahiji na ana hela anakuwa yupo kwenye kizani, na akiwa kama unakuwa una imani na ukafika pa mara moja na ukawa una uwezo wa kuja mara nyingi, shekhe, utakuja mara nyingi sana, kwa sababu unaona watu walivyokuwa huku, watu wanamlilia Allah, watu wanasema na Allah, watu wanabubujikwa machozi. Shekhe, sijui nisemeje kweli, kama hujaja na una uwezo wa kuja, wewe unajidhulumu. Shekhe, uje, kwa sababu kuna vitu vingi sana nani na kujifunza. Kwa swali lako, nafikiri na vitu vingi sana vya kwenda kuambia watu. Insha Allah na mimi nitakuwa ni mjumbe mzuri huko na kwenda kuambia watu nini ambacho kinachoendelea, kilichokuwa.
أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا.